Nashukuru kwamba tathmini inaonyesha kwamba tumefanikiwa katika program na sasa tutaiongezea miezi 6 ili kuweza kujenga msingi wa kupata program nyingine ambayo ni inayohusiana na Climate Change Funds. Sisi upande wa serikali tutatengeneza kitengo ambapo itakuwa senta ya kuratibu zoezi zima hilo la kukamilisha hiyo, kutekeleza hiyo programu mpya, ambapo itakuwa Wizara ya Fedha chini ya kitengo chetu cha idara yetu ya fedha za nje, chini ya uratibu wa Kamishna Bade, na tunaziachia pia timu zetu za wataalamu kuendelea kubainisha masuala mahususi ambayo yanatakiwa yaingie kwenye vigezo ambavyo tutatakiwa kuvitekeleza vya kisera pamoja na malengo ambayo tutayaweka kwenye utekelezaji wa programu mpya.
So far, we have verified that all performance criteria and the indicative targets have been met. However, we have not been able to fully assess the domestic primary balance or the IT, the indicative target on domestic arrears, because the data is still pending. So we look forward to receiving those data so that we can complete the assessment. On the side of the structural benchmarks, again, we note very good progress on the June structural benchmarks. All have been met, with the exception of the one on the AML CFT, where we actually have noted very good progress on the side of the authorities and efforts made. However, we want to make sure that whatever remains to be done to complete the structural benchmark is taking place soon.